God Yanga. God
Tulia, mambo bado. Afula ya msuli uvalie kutoka juu kwenda chini. Msuli usiuvalie chini. Msuli unadumbukia kutoka huku kwenda huku. Kesho hapa sivai hata kaptula ndani. Neno hayo. Mane El Bugatti alisema unarudisha hapa.
Msuli. Tupe vitu.
Jegeje baba. Jegeje baba. Kileta za kichwa.
Kibagarashia unakiekaje vile?
Kibagarashia Manara sema tukikunja hivi Bugatti. Lakini mimi kwa sababu sio wa mwambao ule. Mimi ni wa mwambao mwingine. Na haya madevu Al-Shabaab. Yule kesho akitoka yule amswalie mtume vizuri.
Kwa hiyo ukikaa hivi inamaanisha nini?
Hapa atoki mtu.
Atoki mtu.
Hapa atoki mtu.
Ile ya 5 bila inakaaje?
5-1 ile ya 5-1.
5-1.
Bugatti asema wakikunja kunja si unakiekaje unakieka. Ili mradi tu 5-1, yani kikikaa kimekaa.
Ndio.
Lakini hapa leo tuko Kizanzibari zaidi. Ibrahim Bacca. Bana, tumeiandaa siku special kwa ajili yake. Tunamwamini ana uwezo mkubwa. Tayari watu tumeshajiandaa jezi kali za kimataifa, na huu ndio utofauti wa jezi zetu na jezi zao. Nyie mnaona hapa watu wanavyogombania jezi. Kwa sababu gani? Utofauti wa jezi, quality ya jezi. Wenzetu hawana hivyo vitu. Majezi yanajirudia, huwezi kuweza kumuona mtu anaanza tena kwenda kukaa kwenye foleni wakati jezi ile anayo. Sijui African Football League, sijui anayo ya ligi kuu, zote zinafanana. Lakini za kwetu zina utofauti na kila mtu ana amnazo. Lete mama, usijali. Mizigo. Unaona? Shapata na njano. Zote tatu ziko.
Umebeba jezi ngapi humu Godi?
Hii ya kwangu, hii ya mama watoto, hii hapa ya kwangu. Kwa hiyo hizi za kwangu lazima ziwe 1, 2, 3.
3. Na utatoka na mtoko gani sasa hapa, ya njano, nyeusi au kijani?
Hapa sasa kesho nitatoka na ya njano.
Ya njano.
Kesho nitavaa ya njano. Hii hapa nitaiacha nyumbani, nitatokea Jumapili kanisani. Hii ya kijani leo.
Jezi gani ambayo umeielewa zaidi?
Hii ya bata leo. Mimi jezi zote nazielewa, hakuna ambayo nimeikataa hapa.
Kwa hapa kuna jezi ya bata, hapa kuna jezi ya kuingia uwanjani.
Hii jezi ya bata, hii ya uwanjani, hii hapa ya kwenda kanisani.
Ile ya kwenda kuna jezi ya kanisani be.
Hii ya kwenda kanisani. Hii hapa ya kwenda kanisani.
Ndio.
Yaani ukiingia pale ibadani pale kwenye ibada zile na alafu unaona jezi haina mambo ya kamari, wismo nini. Yaani raha mustare. Kwa hiyo hapa hii hapa itakuwa naenda kanisani, hii hapa nitakuwa naendea uwanjani. Alafu hii jezi ya bata, hii jezi ya kwenda kunywa.
Waarabu wametua God Yanga, nini ambacho nakiona katika mchezo huu?
Kitu kipekee ambacho nakiona ni kwa sababu wamekuja machinjioni. Wamekuja sehemu pekee ambayo Young Africans tukiwepo na mashabiki. Huwa tunalinga sana. Kwa hiyo naamini Benjamin Mkapa siku ya kesho Mwarabu atakufa vizuri tu. Ni kiasi tu cha wanachama na mashabiki wa Young Africans kukata ticket kwenda kwa support wachezaji wetu. Unajua game mpaka sasa hivi ilivyofikia imebaki kwa mashabiki tu. Kwa sababu upande wa viongozi tayari wamemaliza kila kitu, protocol zao zote zimezingatia. Upande wa wachezaji na benchi la ufundi, naamini mpaka kufikia leo Ijumaa tulipo hapa sasa hivi, ina maana mifumo namna ya kumsoma mpinzani wameshamaliza. Wametuachia mechi sasa hivi mashabiki. Shabiki wa Yanga sasa hivi kama hujakata tiketi, yani wewe unatukosea washabiki wenzio ambao tunahitaji support yako pale Benjamin Mkapa. Bila sisi kuwa wamoja, yani bado tunataka tukumbatiane mashabiki wa Yanga, huyu kamshika bega huyu kamshika bega huyu. Tunalukaluka, tunashangilia, tunafanya heka heka zote mpaka tupate alama zetu tatu. Mashindano ya kimataifa yanachezwa zaidi nyumbani kuliko away. Yani away kivyovyote unavyoenda, yani wewe angalia namna ya kuondoka hata na alama moja, lakini home lazima uondoke na alama tatu. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza Benjamin Mkapa, mashabiki tujitokeze wengi tuende tukapambania alama tatu.
Ubora wa Ahly kulingana na quality ya wachezaji waliokuwa nao, pengine Mwalimu Gamondi tahadhari gani anatakiwa kuichukua?
Hatari ni moja, hatari ni ya counter attack, kwa sababu tuliangalia game hapa ya Madunduka dhidi ya National Ahli. Al Ahly walikuwa wanatumia counter attack kwa pesi na yule winga mwingine ambaye alikuwa upande wa kushoto. Kwa hiyo zile winga ambazo zinatumia counter attack, ina maana sisi ndio sehemu pekee ambayo tunatakiwa tudumishe ulinzi kwenye engo hiyo. Lakini kwenye swala la kucheza, hilo niamini mimi, sisi tutacheza kuliko wao. Yaani hilo wala sina shaka. Tutaupiga mwingi kuliko wao na watafungwa magoli mazuri kuliko ambavyo wao wametegemea. Hii nakupa sasa ambacho wewe unatakiwa ukae nacho akilini sasa hivi. Dakika 90 za kesho, tabu atakayoipata Mwarabu hajawahi kuipata kwenye ardhi hii.
Mpira litakalopigwa pale Benjamin Mkapa halijawahi kupigwa kwenye nchi hii. Vilabu vyetu vyote vimewahi kucheza mpira mzuri, lakini mpira unaochezwa na Yanga sasa hivi haujawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Ni zaidi ya UEFA Champions League.
Lakini unasema Waarabu pengine mchezo wa Simba walitumia tu, ile ilikuwa ni game plan, inatokana na mashindano. Ile ilikuwa Super League, lakini hii ni ligi ya mabingwa.
Hakuna Mwarabu akishakuja hapa akijua kwamba na yeye atakuwa na mchezo wa nyumbani kwake, always hataki kudhalilika, lakini kesho sisi tutamfanya Mwarabu adhalilike. Kuna taarifa itaenda duniani wajue kwamba Mwarabu amedhalilika kwenye ardhi ya Tanzania. Sijawahi kupigwa chuma kuanzia tatu hapa, atapigwa hizo chuma kuanzia tatu kuendelea, yani tatu, si nne, tano, atapigwa tu kama alivyokula dunduka.
Mbele ya wachezaji wao hatari kama Percy Tau.
Huwezi kuwa na Pacome Zouzoua, huwezi kuwa na quality ya Maxi Mpia Nzengeli, alafu waje pale eti sisi tuanze kuwaonyesha mpira kama tumekuwa na maviungo, yani wachezaji kama wale wa zamani. Wale tutawaonyesha kwamba sasa hivi timu ipo na ipo kweli kweli, na ni lazima upigwe, na watapigwa tu, watake wasitake, watapigwa tu.
Tunapoizungumzia Yanga sasa hivi, taswira iliyokuwepo mbele ya Yanga ni kwamba mwenyekiti ambaye wa sasa hivi ni Engineer Hersi Said.
Ah!
Wananchi, hii mmeipokeaje God Yanga?
Wewe bwana, wewe bwana, wewe chinga nini? Unamzungumzia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti wao ni nani? Engineer Hersi Said. Kama yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote, wewe unadhani Ally Kamwe atakuwa afisa habari wa nini? Yule ndio mwenyekiti wa maafisa habari wa vilabu vyote barani Afrika. Na sisi mashabiki wa Yanga sasa ndio wenyekiti wa mashabiki wote barani Afrika. Yaani ukimwona shabiki wa Kolo, wa Dunduka, wa Mongoli, si Azamu, Al Ahly, si wenyekiti wao mashabiki ndio sisi.
Ndio nyinyi kina God Yanga.
Protocol lazima izingatiwe. Yaani lazima, kwani unaposikia rais wa nchi si ndio raia namba moja? Mama Samia mume wake anakuwa nani? Ndo namba moja, yani mwanaume namba moja ina maana anakuwa mumewe. Mama Samia ndo mwanamke namba moja. Mwanamume namba moja anakuwa mume wake. Mtoto namba moja wa nchi anakuwa nani? Mtoto wa mama. Si ndo maana yake? Na hivyo hivyo kwenye vilabu, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Basi wewe zingatia kwamba God Yanga hapa shabiki la Yanga Afrika na mashabiki wote wa Yanga Afrika ndio wenyekiti wa mashabiki. Yaani wewe shabiki unataka kwenda sehemu sasa hivi, hata kama wewe ni Kolo au Dunduka, uruhusi kutoka bila kumwaga mwenyekiti wako shabiki wa Yanga. Unatoka unaenda wapi? Nani kakuruhusu utoke? Mwenyekiti hajaongea, wewe unatoka unaenda wapi? Sisi wananchi ndio mashabiki wa wenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa hata Al Ahly anayekuja hapa, sisi ndio tutampangia Al Ahly, kaa pale, na ukiwa Benjamin Mkapa usiwashe baruti, usifanye nini, tulia kuku wewe. Mwenyekiti wa mashabiki tunaongea. Engineer Hersi Said sasa hivi hakuna dunduka hapa anataka kutoka aende sijui nchi za watu huko, unaenda kutoa mashtaka kwa nani wakati mwenyekiti unaye hapa? Kaa na mwenyekiti wako wazungumze. Engineer Hersi sasa hivi kaongezewa majukumu. Unaona katika majukumu sisi ushakuwa kijana, baadaye unakuwa baba utakapopata mtoto, unaongezewa majukumu. Baadaye unakuwa babu, ina maana unalea mwanao, unalea na wajukuu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo engineer hapa sasa hivi amekuwa baba. Anailea Yanga, anailea na vilabu vyote barani Afrika. Engineer sasa atakapofikia kile cheo cha kuwa rais wa kafu, yani ndo analea huku, analea huku, analea huku, analea, anabidi aanze kule, alafu baadaye anakuwa rais wa FIFA sasa kama Infantino.
Bwana wewe, mbona mnaenda mbali sana?
Wewe kwenda mbali wapi? Mtu anajiweza, elimu ipo kubwa, baadaye anakuwa rais wa FIFA sasa.
Kuna ambao walikuwa hawaamini kama engineer atakuja kupata hicho cheo.
Si wapo, si wale wameharibu kula.
Unawaambiaje?
Kwani wewe hujaona wameharibu kula?
Kina nani hao?
Eti wenyewe waliona kikula chao cha kidunduka kimoja wakikiharibu, labda president wetu hawezi kushinda. Tuzo ile kapigwa Morocco, si Ghana, Nigeria, Kenya, Uganda, Burundi, si Ivory Coast, wote wamempigia kula Engineer Hersi. Eti kula iliyoharibika imetoka Tanzania. Mwakilishi alikuwa nani kama sio Kolo hapo?
Nani?
Mokolo ndo alienda kuharibu kula ile. Sasa yeye kaharibu, lakini bado mwamba kapepea namna hii. Na yule Engineer Hersi kashindikana yule, mpaka unaona kule mbinguni kule Mwenyezi Mungu kule kaandika jina lake kwenye mlango wa pepo. Wewe una si malaika gani si nani nani nani, mlango wa pepo akifika Engineer Hersi unafunguka namna hii.
Kwa mema anayoyafanya kwenye nchi. Sio mchezo. Wazee wananchi wanafurahi, watu walikuwa nchi hii furaha inakosekana. Kula shida, kulala shida, sikufanyeje shida, kila kitu shida. Lakini injinia alivyopewa Yanga tu, tunakula vizuri, tunalala vizuri. Watu kila mtu anaona raha ya maisha. Hamna mwana Yanga sasa hivi haoni raha ya maisha. Hivyo usi kama huo una usi una nembo ya timu ya taifa. Wewe unautoa wapi? Wewe unaona bendera hii? Nani amewahi kutoa jezi akaweka bendera ya timu ya taifa? Nani? Watu tunapendeza. Engineer Hersi makao yake sasa hivi ni Firdaus.
Bwana we.
Hiyo pepo yenye hadhi.
Wana Yanga mnatamba sana.
Acha bwana. Yaani sasa hizi wana Yanga mbakiza moja tu.
God Yanga.
Twendeni Benjamin Mkapa tukamnyonge Mwarabu.
God Yanga ulikuwepo usiku wa kumpokea Tabu Ley. Umejiandaaje kupokea burudani kutoka kwa Tabu Ley siku ya kesho?
Sio tu yani ngoma nimeisikiliza inatungwa, maki nimekesha usiku mpaka usiku wa manane. Hapa Konde, hapa Tabu Ley, mashabiki wa Yanga. Na ile nyimbo kiitikio tumeitika wenyewe. Yani kiitikio na kesho Benjamin Mkapa italipuka na Tabu Ley. Bwana wewe, ile ngoma ni hatari. Na kesho ndo video yake inashutiwa pale Benjamin Mkapa.
Bwana itakuwa hatari.
Sasa hivi wewe kweli mshabiki unataka ukose hata kwenye video? Basi umekosa kwenye kiitikio hadi kwenye video. Maana video inatokea Benjamin Mkapa. Ile nyimbo inaenda kuwa viral duniani. Ndio itakuwa nyimbo ya soka. Mashabiki wote wale walivyo unaona wapiga makelele, nyimbo yao itakuwa Tabu Ley.
Bwana Godi, mimi nataka mnipe kionjo kidogo cha Tabu Ley.
Njoeni mashabiki wenzangu.
Mashabiki kidogo, tupeni kidogo vionjo vya Tabu Ley.
Njoeni mashabiki wenzangu. Tupige kile kijimbo.
Mashabiki wa Yanga.
Bwana, tupo hapa.
Hapa wewe, utopolo njoo mwanangu.
Wewe mzee Utopolo njoo.
Wewe utopolo njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo, njoo mwanangu.
Njoo bwana.
Njoo utopolo bwana.
Dakika moja.
Tinga msuli kidogo.
Nataka kidogo mnipe kionjo cha Tabu Ley.
Tunapiga kile kijimbo cha Tabu Ley kile. Sawa?
Tabulele kile.
Tunaitika raha.
Shika jahazi kidogo.
Tunaelewana vizuri?
Tuelewana.
Kolo kula chuma tano la. Tabu Ley la. We dunduka kupigwa tano la. Dunduka kula tano la. Mwarabu kumchinja kwa Mkapa la. Jezi mpya za Yanga la. Zimependeza la. Ni tamu sana la. We kolo kula tano la. We kolo kula tano la. Dunduka kukosa uwenyekiti la. We dunduka kukosa uwenyekiti la. We Mangungu kukosa uwenyekiti la. Lakini Hersi kuwa rais wa kafu wa Afrika la. We Tabu Ley. La. E Tabu Ley. La. E Tabu Ley. La. Chao.
Shukrani sana.